For the public consumption. Gen Man is here.
Huwa inakuchukua muda gani kubadili profile picture yako kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni upande wa WhatsApp, Instagram na platform zingine zote ambazo unazitumia? Rihanna kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 kaamua kuchange profile pic yake ya Instagram kutokea hivi ambavyo ilikuwa mwanzo. Hii ndio picha ambayo hapo mwanzo alikuwa anaitumia kwenye profile yake ya Instagram, licha kuwa haikuwahi kufahamika anamaanisha nini kupitia hii symbol, lakini hapo mwanzo watu walikuwa inachukua vigumu sana kufahamu kama hii ni page rasmi ya Rihanna kutokana na profile pic husika, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa miaka 10. Sasa siku ya jana Rihanna ameamua kuibadili hii profile picture baada ya miaka 10 kutumia profile pic hii, na kwa sasa ameweka hii nyingine, na ukitazama pia ipo katika muundo wa mchoro, na licha kwamba kwa hapo katikati ukitazama huo mkono hicho ambacho kimeshikwa kimeandikwa Fenty Beauty. So ni kama kwa sasa yupo kibiashara zaidi, hasa upande wa masuala ya vipodozi huko ambako amekuwa akitengeneza pesa ndefu sana. Na cha kushangaza ni Rihanna kwa ukubwa wake tu, baada ya kubadili hii profile picture imekuwa ni topic kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakishangazwa, ni imemchukua miaka 10 kuweza kufanya mabadiliko haya, lakini kwa sasa ni kama ameweza kuweka page yake upande wa masuala ya kibiashara zaidi ambako amekuwa akitengeneza mkwanja mrefu. So kuna watu wakasema kwamba unaona sasa, yani ni miaka 10 imekwisha kupita ndo kabadili profile picture, lakini pia tunaelekea miaka 10 bila kuipata albamu yake yoyote ambayo ni mpya. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Man.
Get in the know, come on and get